Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wakati Rayvanny akimwonyesha mahaba ya kutosha Fahyma, upande wa pili Paula haja back down, na yeye ameendelea kuonekana kuwa so in love na Marioo, mara kuvaliana nguo hapa na pale, lakini pia video mbalimbali za kimahaba zimeendelea kusambaa zikiwaonyesha wawili hao wakizidi kupendana na wao kwa namna yao, huku wengi kwenye mitandao ya kijamii wakidai Paula na Marioo ni kiki na Paula anafanya hivi kumkomoa Rayvanny. Ikumbukwe kwamba story iliyopo kati ya Paula na Rayvanny ni kwamba Paula alitakiwa kushiriki kwenye ngoma ya Forever kama video vixen, lakini pia Lamata ambaye ni meneja wake akamzuia Paula kwa sababu Rayvanny alitaka Paula ashiriki bure bila hata ya kulipwa sentano. Na baada ya Paula kugoma kushiriki bure kwenye hiyo video, basi hapo ndipo Rayvanny alipochagua kurudisha majeshi kwa bibie Fahyma. Lakini pia wakati amearudisha majeshi huko huko kajikuta amekolea, na mpaka hivi sasa tayari kuna vitu vingi anavifanya na Fahyma, ikiwemo kutarajia ndoa. Tayari Fahyma amekwenda Uturuki akachukua nguo ya harusi. Ukiacha hivyo pia saizi yupo huko ukweni nyumbani kwao Rayvanny akiwa anajaribu kuwazoea wakweze vizuri zaidi. Of course wanamjua kwa sababu amekaa na Rayvanny kwa muda mrefu na ana mtoto wa huko kwao Rayvanny, Jayden saizi ana miaka 5 or something. Kwa hiyo amewazoea na so saizi pia ameenda huko kuzipata baraka za wazazi wa Rayvanny ili finally mambo yaendelee kuzidi kuwa mazuri kati yao na vitu kama hizo. Sasa wakati yote haya yanatokea, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimvaa na kumsema Paula kwamba anayepata tabu ni yeye, alijua kuliharibu hili penzi la Rayvanny na Fahyma, lakini in the end yeye ndo kaachwa na saizi Rayvanny mpaka kaamua kumchora tattoo bibie Fahyma kuonyesha mapenzi ya dhati ambayo yupo nayo kwake. Sasa wakati haya yanatokea, na yeye Paula hajataka ku back down kwenye hii battle, ameendelea na yeye kuwaonyesha waja kwamba hajali lolote linaloendelea kwa Rayvanny na kwamba hata yeye huko alipo ana furaha kama hivyo unavyojionea mwenyewe kwa macho yake. Japokuwa licha ya Paula kujaribu kuwaprove watu kwamba ana furaha, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kugoma na kudai kwamba kinachoendelea kwa Paula na Marioo ni maigizo na yote ni kwa sababu wanataka kumrushia roho Rayvanny na Fahyma. Mambo ni mengi na ni vitu vingi sana vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii, japo sijui kitatokea nini next, lakini nikuhakikishie tu mtazamaji, nikijua kuna jipya lolote kwa haraka sana, mimi nitakachokifanya ni kuja hapa kukujuza. Pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia, uyajue yanayojiri. Subscribe, like, comment tafadhali, pia share. Mpaka wakati ujao, kwa heri.